A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-akhyar al-muntajabin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa ABJAD Academy, leo insha Allahu taala tutatabaruk kwa uchache, kutabaruku na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndivyo ilivyo, kama ambavyo mtu akimpenda mtu hukithirisha kumtaja kwake, lakini hupenda kumsifu kwa watu wengine ili kusudi watu wasione ya kwamba amekosea kumpenda mtu huyo. Na lau kama watu watakuwa wamekaa wanazungumza watu wenye tabia nzuri, basi yeye mfano wake mkubwa atampigia yule anayempenda katika kumsifu tabia zake na mwenendo wake, ukarimu, bashasha yake. Atakuwa akimzungumza katika sifa zile zenye kuvutia na hatokaa azungumze madhaifu yake, kama ambavyo ilivyo katika hotuba zetu za Ijumaa na madarasa yetu mbalimbali, huwa tunawataja tunaowapenda. Hatuwezi kujihisi raha kama hatujataja rai za Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, au za Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, au kutaja rai za Asayid Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra. Kwa vyovyote kwamba hatuwezi kuzungumza majambo yetu, lazima tuwataje wale tunaowapenda tukiwanasibisha na usahihi katika rai zao na maono yao, kama ambavyo mashekhe wakiwa wanadarasisha darasa zao tofauti tofauti za kifiqhi, za kiaqida, basi mpenzi wa al-Imamu Shafi'i huwa hajihisi raha mpaka katika kufafanua atoe miongoni mwa maono ya al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, au maono ya al-Imamu Ahmad bin Hanbal kwa wale Mahanabila, au rai za al-Imamu Maliki kwa wale Malikia, au rai za al-Imamu Abu Hanifa kwa wale Mahanafia. Ni lazima umtaje kipenzi chako katika kutetea hoja kutokana na jinsi unavyomuona yupo sahihi kielimu, kimaono, kimtazamo. Sasa hao ni wa kawaida, hao hawana unabii hao, wala hawapo katika masahaba radhiallahu anhum. Vipi kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hakika kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ingestahiki zaidi kwa kutangaza ya kwamba tunampenda na hatujakosea kumpenda yeye. Lakini si tu sisi tunamzungumza, bali kwa sababu pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamzungumza kwa kumsifu katika sehemu mbalimbali. Ukija katika sura Nun, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe upo juu ya tabia njema. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka wewe isipokuwa ni rahma isipokuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Sasa Allah yeye amemsifu, Allah yeye kamtaja kwa uzuri, Allah yeye kamzungumza kwa namna yake. Vipi mimi na wewe? Kuna haki ya kumzungumza Bwana Mtume, kuna haki ya kumhadithia Bwana Mtume, kuna haki ya kumsifu Bwana Mtume. Tena haitojalisha unamsifu katika kipindi gani, katika hali gani. Je, unamzungumza katika tarehe sawasawa na tarehe za kuzaliwa kwake? Au je, unamzungumza nje ya tarehe za kuzaliwa kwake? Unamzungumza ukiwa uko peke yako au unamzungumza ukiwa upo pamoja na kundi la watu? Unamzungumza katika namna ukiwa unakula au unamzungumza katika namna ukiwa hauli? Kumzungumza Bwana Mtume inastahiki tena kwa hali yoyote. Na kuna aya inapatikana katika Suratul Ahzab ambayo ni aya ya 56. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hapa nataka tupate tukijifaida kidogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi ambao mmeamini mswalieni, kwa maana ya kwamba muombeeni rahma na amani. Hii aya Allahu Subhanahu wa Ta'ala alivyoishusha, hakuishusha na kaifia wala hakuishusha na zamania. Aya imeshuka yenyewe yawataka watu wamswalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa namna gani Allah hilo ameliacha, katika wakati gani Allah hilo ameliwacha. Na wala Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakufafanua ya kwamba ni wakati gani, ni muda gani na kwa mtindo gani watu wamswalie Bwana Mtume. Kwa maana hiyo ni mutlaqa. Kwa hiyo sasa haitaangaliwa ya kwamba je, maswahaba katika kumswalia Mtume walifanya muda gani au walifanya kwa mtindo gani, hilo halitaangaliwa kwa sababu ye mwenyewe Bwana Mtume ameliacha hilo, na aya kama tunavyoiona imeachwa. Kwa kama watu watamswalia Bwana Mtume wakiwa wako shambani au wako nyumbani, ikiwa asubuhi, ikiwa mchana, ikiwa jioni, au ikiwa utamswalia Bwana Mtume katika hali ya kusimama, katika hali ya kukaa, katika hali ya kulala, au utamswalia Bwana Mtume ukiwa peke yako au ukiwa na kundi la watu, au utamswalia Bwana Mtume katika namna ya kwamba uko na watu, katika namna ya kuwapa na sadaka. Hayo yote yanaruhusiwa ndani ya aya hii, na hakuna dalili yoyote kutoka kitabu chochote wala kwa mwanachuoni yoyote ambaye atasema kwamba kumswalia Bwana Mtume ni lazima kuwe katika mfumo huu. Hakuna. Kwa hiyo kama watu wataamua wenyewe wamswalie Bwana Mtume, kila siku wanamswalia, lakini katika moja ya siku wakaamua waadhimishe zaidi, pia hakuna ubaya, kwa sababu hakuna dalili ya kumstopisha mtu kufanya hivyo. Nimewakusanya watu, tamswalia Bwana Mtume ikiwa kwa idadi maalum, ikiwa si kwa idadi maalum, kisha watu wakapata sadaka wakala au wasile. Hivyo pia hakuna sehemu ambayo imezuia kufanya hivyo. Kumswalia Bwana Mtume, kumsifu Bwana Mtume, bali kufurahika kwa ajili ya Bwana Mtume ni swala ambalo halina mashaka ndani yake. Katika Suratu Yunus aya ya 58 Allah anasema Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Lakini haikueleza maulidi. Hapa tuzungumzii maulidi, hapa tuzungumzia namna ya kufurahika kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qul bifadlillahi wa birahmatihi, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rahma yake. Falyafrahu, na wafurahi. Sasa itazame hii aya vizuri, falyafrahu, na wafurahi, bi ayi kaifia, kwa kaifia gani, kwa mtindo gani tufurahi, kwa wakati gani, muda gani tufurahi? Utaona aya imeacha, yampa nafasi anayetaka kufurahi, maadamu furaha hiyo haitakutana na mambo ya haramu. Fabidhalika falyafrahu, basi kwa hilo na wafurahi kwa mtindo wanaoutaka, kwa wakati wanaoutaka, na wafurahi. Kwa hiyo hakuna hoja ya msingi ya kuwazuia watu wasifurahi kumfurahikia Bwana Mtume, iwe ni katika tarehe za kunasibiana na tarehe za kuzaliwa kwake, au iwe ni nje ya tarehe za kunasibiana na tarehe za kuzaliwa kwake, iwe ni katika mtindo wa kusimama, wa kukaa, wa kulala. Fabidhalika falyafrahu, na wafurahi, maadamu furaha hiyo haitafungamana na masala ya haramu. Watu wafurahi wanavyotaka, wakiwa wapo mashambani, wakiwa wapo nyumbani, wakiwa wapo makazini, wakiwa wapo kwenye usafiri, na wafurahi watakavyo, maadamu furaha hiyo haijafungamana na mambo ya haramu. Na rahma hapa katika aya hii, ipo aya inasema rahma ni Qur'anul Karim. Ipo hadithi, afwan, ipo hadithi inayosema kwamba rahma ni Qur'anul Karim, lakini ipo aya moja kwa moja kuthibitisha kwamba Bwana Mtume ni rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, katika Suratul Anbiya sura 21 aya 107. Allah anamwambia Bwana Mtume, hatukukutuma wewe, hatukukupeleka wewe, hatukukupa utume wewe, illa rahmatan, isipokuwa uwe ni rehma, wewe ni rehma, uwe lilalamin, kwa viumbe wote. Kwa Bwana Mtume ni rahma. Kwa rahma hii lazima watu wafurahi. Kwa hiyo nilitaka tutabaruku kidogo na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kuna haki ya kumzungumza, kuna haki ya kumsifu katika namna tunayoitaka, katika wakati tunaoutaka, maadamu kumsifu huko hatutafungamanisha na mambo ambayo yamekatazwa kisheria. Kwa hiyo wanaoumia kwa sababu Bwana Mtume katika kipindi hichi cha mfunguo sita ataswifiwa katika mitindo mbalimbali, basi na waumie na wachukie na wateseke mioyo yao, lakini Bwana Mtume atasifiwa na ataswaliwa na wali watu watakula. Ila nasaha zangu kwa wale ambao watakwenda kufanya adhimisho la kumwadhimisha Bwana Mtume katika namna ya kukusanyika kwa pamoja, halahala wachunge mambo ya haramu, halahala wajichunge na ushirikina, lakini ruksa ya kufanya hivyo wanayo. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.